Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Ama ba'd. Leo inshallah tunaanza na sura mpya baada ya kumaliza surati Saf na kuelezea kidogo kuhusu Ayatul Kursi. Leo na sulfa ni kwamba leo Ijumaa na sura tunayoianza leo ni Surat Al Jumu'ah, sura ya Ijumaa. Na Mwenyezi Mungu amependa iwe ni hivyo, Surat Al Jumu'ah ianze kufasiriwa yaumul Jumaa, na sura hii ni sura madania biittifaq almufassirin, wote wanakubaliana ni kwamba sura hii imeshuka Madina, na sura hii ina aya 11. Na taban imekuja sura hii kama ilivyopangika katika Qur'ani, na takriban zimeshuka siku hizo hizo katika sura, kwa sababu wanasema kwamba imeshuka baada ya sura Tahrim, wengine walisema nini baada ya sura Saf na kabla ya surati Taghabun. Na ukitazama Saf na Jumaa na Taghabun zote zinaanza kwa tasbih, tusabbihu na subhana, zote zinaanza kwa tasbih mwanzo wake. Mfano wake ukilinganisha na surati Al-Hamim, Hawamim, Hamim, Hamim, Hamim zimepangana katika mashaf na zimepangana katika kushuka kwake pia, katika tanzil, katika kushuka kwake nyakati hizo hizo zimeshuka. Kadhalika hizi musabihati hizi ambazo tunajua sisi kuna sabaha wa yusabbihu na sabbih na subhana, ziko sura saba zilizoanza kwa fi'il mudhari yusabbihu yusabbihu, kama hii na surati Saf, hii na surati Taghabun na sura gani nyingine na ni yusabbihu na sabaha, sura mbili nyingine tano, na sabbih isma rabbika fi'il amr, sabbih isma rabbika al-a'la, na imekuja kwa masdar subhana. Ni sura saba tu zenye kuanza kwa sin baha sabaha yusabbihu subhana alladhi asra bi'abdihi laylan. Naam, kwa hivyo surati al-Jum'a hii kwa munasaba leo siku ya Jumaa ni siku inshallah siku adhim, tumsalie Mtume sana katika siku hii. Allahumma salli ala Muhammad wa ala Muhammad. Kwa hivyo sura hii kushuka kwake imeshuka katika humo pamoja na hizi sura za musabbihat nyingine, na aya zake ni 11 kama tulivyosema. Sura hii kama tutatizama imeitwa kwa jina la Surati Al Jumu'ah kwa sababu ya kuwepo kwa zile aya za mwisho katika sura hii kuanzia ya ayyuhalladhina amanu idha nudiya lis-salati min yawmi al-jum'ati fas'au ila dhikrillahi wa dharul bay', aya 9 na aya ya 10 na ya 11 ni aya zenye kuhusu Ijumaa. Kwa hivyo akasema sababu tasmiyatuha sababu tasmiyatiha biljumaa, kwa sababu ya kuwepo hizi aya, na hii Jumaa ni siku adhim. Naam, hatukatai. Hadhi sura imeitwa kwa jina lake kwa sababu zimetajwa aya za Jumaa. Hiyo ndio mihwar hadhihi sura, yani topic zake, theme, makusudio ya sura hii. Hii ni moja tu katika makusudio kadhaa, bali kama utatizama hasa Aljumaa ni sehemu ya tatu katika martaba ukilinganisha yaliyokuwa muhimu yaliyoshushwa, kama tunakwenda kwenye tanasub na aya zilizopita na sura zilizopita utaona kwamba ina umuhimu, mihwar ya muhimu zaidi kuliko kuitwa kwa surati Aljumaa. Okay, itwe surati Aljumaa kwa sababu za Jumaa, na hiyo ndio maarufu wake na inajulikana. Mtu yote kwa surati Aljumaa anasoma anajua anazosabihu lillahi ma fi samawati wa ma fi al-ard. Naam, lakini ukitizama kwamba surati Aljumaa, hadithi an Aljumaa, naam, liko mwisho, lakini mwanzo umeanza kwa nini? Katika aya za musabbihat kuna tasbih.
Kwa hivyo hizi na wenzio zilizoanza kwa sabih kama Al-Hadid na surati Saf, hizi zote zimeanza kwa tasbih. Kwa hivyo iko haja ya kutaja moja katika malengo ya kushuka sura hii, wallahu a'lam, ni kule kumtakasa Mwenyezi Mungu na kumtukuza, ya kwamba hahitaji sisi tumtukuze hivyo, kwa sababu sio kwamba ana shida ya kwamba za tasbihi za Mwenyezi Mungu, kumsabihi Mwenyezi Mungu ni muhimu kwake yeye la, kwa sababu huwa al-Malik, anajitegemea, huwa al-Quddus, yeye ana uwezo wa kila kitu. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alikuweko kabla ya kuweko viumbe, walikuwa. Kwa hivyo nani akimsabihi Mwenyezi Mungu? Hakuna. Mwenyewe sahibu sifati al-kamal wal-jamal, alikuwa sifa zake. Naam. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu alikuweko, alikuwa akijisifu mwenyewe. Huwa tanzihu Allah an kulli naqsin, bimaana subhana wa yusabbih wa sabbaha. Anajitakasa Mwenyezi Mungu na yeye ametakasika na kila upungufu, na amesifika wanatuhu bikulli sifati alkamali waljalal waljamal, amekamilika na kila sifa za ukamilifu na utukufu. Naam. Kwa hivyo kuanza kwa sura hii kutuambia kwamba Mwenyezi Mungu ametakasika na ana uwezo wa kila kitu, amekamilika. Wewe kiumbe uliokuja duniani kwa ukamilifu wake ndio kakuleta wewe, kwa hivyo hahitaji kitu kwako. Huwa al-Ghani, na ndio kwa maana anakuja mara nyingi, wa huwa al-Aziz al-Hakim, wa huwa al-Malik al-Quddus al-Aziz al-Hakim. Al-Izza wal-Hikma, haya mambo mawili makubwa yanamfanya yeye Mwenyezi Mungu akajitolesha, akajitosheleza kwa kila kitu. Kwa hivyo binadamu alipoanza kuumba binadamu, anamwambia kwamba mimi najitosheleza kwa kila kitu. Wallahu ahad, Allahu samad, simuhitaji wa tasbihi zenu. Faqad kana huwa wa lam yakun shay'un ghayruhu, faqad kana huwa wa lam yakun shay'un ghayruhu, alikuwepo yeye na hakuna chochote. Akaanza kuumba vitu mbalimbali. Binadamu kawekwa mwisho katika kuumbwa, wa mwisho kabisa watiro katika kuumbwa, akaumbwa. Wa hina khalaqa al-khalq, alipokaa naumba vitu mbalimbali, kuumba nyota na mwezi na jua na nini na viumbe vyote kuviumba hivi na bahari na maji na vitu vyote aliviumba hivi. Faalhamahum bitasbih, akawafahamisha kumsabih, ilham, kumfahamisha mja akawa katika mazingira, katika maumbile yake anajua hichi sahihi, hichi sahihi. Wa nafsi wama sawaha faalhamaha fujuraha wa taqwaha, na naapa kwa nafsi na yule aliyeumba nafsi ambaye ameifahamisha nafsi ile uovu wake na ucha Mungu wake, fujuraha wa taqwaha. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu akampa ilham, akamfahamisha kila aliyekuja katika ulimwengu huu. Faalhamaha, akawapa ilhamu ya vipi mwamsabih na kumtakasa Mwenyezi Mungu. Naam. Kwa hivyo kwa sababu yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala ni mkamilifu wa kila kitu, Kwa hivyo anataka kuwatesti waja wake, nataka mnitukuze, mnitakase, ili mnijue kwanza mimi, mniabudu mimi, msiabudu chochote kingine kisichokuwa na uwezo wote. Hilo ndo muhimu. Kwa hivyo sura hii ukitizama kama ilivyokuja, yametajwa mambo kadha ndani yake. Imetajwa kwa mfano kwamba walikuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anataka kuwafahamisha kwamba na mimi nimemtuma mtume, huwa alladhi ba'atha fil ummiyina rasulan, yeye ndio aliyemtuma kwa watu al-ummiyin. Tutaelezea baadaye ummi, watu wasiojua kuandika kusoma, rasulan, mtume. Kwa hivyo moja, ukitizama na sura zilizopita kama surati Saf na hii, nini alaka baina sura mbili? Nini munasaba wa kuwepo Baadhi ya aya huku na kule zenye kwenda sambamba. Kule tunajua idh qala Musa liqaumi ya qaumi lima tuudhunani waqad ta'lamuna anni rasulullahi ilaikum, mimi ni mtume wa Allah kwenu nyinyi. Na aya inayofuatia ya tano ikasema idh qala Isa ibn Maryam ya bani Israila inni rasulullahi ilaikum, mimi ni mjumbe. Wanajitetea wenyewe kwa kusema sisi ni mitume kwenu nyinyi, tumetumwa kwenu kwa ajili ya kukuongozeni na kukuongoeni kwa amri ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Lakini hapa Mwenyezi Mungu anamtajia mtume wake, hajasema yeye. Huwa alladhi ba'atha fil ummiyina rasulan minhum, yeye ndiyo aliyemtuma katika watu ummiyin hawa mjumbe. Kwa hivyo moja muhimu kwamba ili ziende pamoja na sura zilizopita, kuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, risalatu nubuwa, risala wa nubuwa li Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ili moja muhimu. Ikiwa sura Safi imetaja Musa na Isa, basi sura hii imemtaja Muhammad sallallahu alaihi wasallam na bi'tha yake, kutumwa kwake, kupewa utume kwake. Hilo moja. Kwa hivyo wao walikuwa hawataki hili. Bani Israili na ahlulkitabu walipewa vitabu hawa wakasema, la, sisi ahlulkitab, sisi tulioshushiwa vitabu, hawa watu ummi wasioshushiwa kitabu. Utaipata maana ummi kwamba yule ambaye hajaipata kitabu, na utapata ummi bimaana kwamba nini, aliyejifunza kutoka kwa ummi, kwa mama, hajafunzwa katika mashule au maskuli au nini, ummi. Ndio tunaposema sasa hivi sisi tukitumia neno ummi kwa lugha ya kisasa illiterate, mtu asijue kuandika wala kusoma. Naam, lakini tukitizama hili moja. La pili kwamba wao yazumuna, wanajigamba na kujidai kwamba sisi nahnu sha'bullahi almukhtar, sisi nini sha'b ni umma wa Allah aliowachagua, kachagua. Kwa hivyo aya inamwita, ikiwa nyinyi mnajifanya kwamba nyinyi mukhtar na Mtume sallallahu alaihi wasallam amepewa nini? Waalimu kitabu alhikma. Na pia ikiwa nyinyi mnasema hivyo, nyinyi mmepewa, mmebebeshwa Taurata, mkazia hamjazifanyia kazi, mkenda kinyume na maamrisho yake kama tulivyokuja tukielezea katika aya tena walipopewa humilu Taurata thumma lam yahmiluha, wamebebeshwa lakini wasibebe, yani si wasibebe, bimaana kwamba nini, wasi kama punda anaobebeshwa mizigo kapebeshwa vitabu, punda anasoma anajua. Basi mfano wake Mwenyezi Mungu ametoa mfano mathalan mathal kama alhimari yahmilu asfara. Kwa hivyo ikiwa nyinyi mmepewa kitabu na hamjatekeleza maamrisho ya Allah, Mwenyezi Mungu atakuchagueni na kukupendeni vipi? Bal ghadhabu Allah alaihim, hilo moja. Kwa hivyo hapa anajibu kwamba la, bali alman lilmuslimina walmuminina, kwa kuletewa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam khairu khalqillah, na kupewa kitabu kilichokuwa kitukufu ila akhir saa, mpaka siku ya Kiyama. Hilo jingine. Jambo jingine akasema nini? Wakasema kwamba wasema nini, ikiwa kwamba wao ni watu waliopendwa, basi tamanini mfe kama kweli. Fatamanna almauta in kuntum sadiqin, si mnapendwa, mnendeni kwa baba yenu anakupendeni. Hakuna moja, hakuna mmoja. Kama Mtume sasa anasema kwamba lau angelisema yoyote kwamba mimi natamani mauti, basi kama mimi natu challenge kwa kene yaqulu Rasul sallallahu alaihi wasallam, wallahi lau tamanna ahaduhum almaut, wallahi angelitamani yoyote katika hayo mauti, lamata biriqihi, angelikufa na mate yake mdomoni hajakauka bado. Wasubutu ndo kama yule nini alivyosema falyad'u nadiyahu sanad'u zabania. Sasa nitaita watu wangu mimi watu 10 watamkamata kila malaika mmoja wa jahannam sinani. Abu Jahil katika Iqra bismi rabbika alladhi khalaq, mwisho asema nini? Nasfa'an bin nasiya nasiyatin kadhibatin khati'a falyad'u nadiyahu, aite basi watu wake, watu wa klabu yake, watu wake wote, falyad'u nadiyahu, wale wanataka kuwaita na waite. Alafu asema kila askari watu 10 katika watumwa wake ataweka kwa malaika mmoja. Watu 10 watamweza malaika mmoja. Zama akili za kipungufu. Na asema Mwenyezi Mungu sanadu zabania, basi tutaleta malaika wa jahannam atie adabu. Subutu kalla.
La tutihu, siwatii kabisa. Kwa hivyo hapa ukitizama wanaleta challenges nyingi mpaka wakawa wanaogopa baadaye. Wallahi, akisema neno Muhammad basi itakuwa tu. Abu Jahil, kuna kisa lakini tutapoteza wakati zaidi, tuache tuendelee katika darsa hii, kwamba walikuwa wanaogopa akitishia Mtume saa salam kwamba nitafanya hivi, nitaomba hivi, wanaogopa atakuletea mizungu mnyama aje akumezeni afanye, wanaogopa. Alipotaka kusema kwamba je, umeshamaliza maneno yako katika Surat Fussilat, akaanza kusoma Muhammad sasa kwamba nini, ikiwa wanapinga hawa basi tutateremshia adhabu, ni misa adhabu ya zamani. Kamfunga mdomo Walid ibn Mughira, ati anakwenda kumwambia aache kutukana miungu yao, anachotaka atampa, aseme tu anataka mke mzuri, anataka mali, anataka dhahabu, anataka ufalme, kila kitu tutakupa, lakini basi wacha kutukana miungu yetu. Wache. Kaambia shamaliza, kwa nini hutaki kufuata dini ya wazee wako, sijui na nini ya baba zako na nani? Umekwisha. Akaanza kumsomea Surat Fussilat. Basi kufika kwamba napewa faina aradhu, wakawa wanapinga, basi tutaleta saika, ukelele mmoja, adhabu pia, wakamfunga mdomo. Basi basi basi, yatosha. Huyo kaondoka kama paka aliyetiwa maji. Anaambia najua akisema tu basi itashuka kweli. Walikuwa wanajua ti, kwani hawajui? Wanafahamu vizuri, lakini basi tu ushetani wao umepindukia mipaka. Kwa hivyo hapa tunakuja katika masala kwamba wamesema kwamba wao shaabullah almukhtar na kwamba abnaullah wa ahibauh, watoto wa Mwenyezi Mungu na wapenzi wa Mwenyezi Mungu, basi tamanini mauti in kuntum sadiqin, wala yatamannawnahu abadan bima qaddamat aydihim, hawatotamani maisha yao kwa mambo yao waliyofanya kwa mikono yao iliyotanguliza, yani maana kwa vitendo vyao. Naam, hivi ndivyo, haya ndio mambo themes, nini mihwar mahawir ya kuzungumzia kuhusu sura hii kwamba rad ala bani Israil kama ilivyokuja katika dada zake hizi zilizopita katika Hashr na katika nini na Surat Saf, tunayakuta kwamba hapa Surat Juma maendeleo yanakwenda katika maelezo malengo yale yale inshallah. Kwa hivyo tunajua. Alafu jambo jingine, wakawa siku ya Ijumaa mosi, siku ya Jumamosi hawa walikuwa wanafanya nini hawa? Siku ya Jumamosi walikuwa wanaambwa nyie pumzikeni, sio wanaofanya ndio siku tukufu. Mwenyezi Mungu ameiumba dunia hii na ulimwengu na ardhi na mbingu zote kwa siku sita, halafu Mwenyezi Mungu akapumzika siku ya saba. Astaghfirullah, amepumzika siku ya saba, siku ya Sabato, Sabt. Kwa hivyo na sisi ihtiraman lihadha alyawm, kwa kuweka heshima siku hii, na sisi tunapumzika. Ikawa wameichukulia hii siku kwamba ni siku ya mapumziko. Ya akhi, kaifa walaqad khalaqna samawati wal arda fi sittati ayyam wama massana min lughub, haijatugusa hata uchofu mduchu, uchofu mduchu, hata kabisa haijatufika. Mwenyezi Mungu akachoka toka jasho kwa kidole chake anafuta jasho la astaghfirullah, Allah kun fayakun, sahib kun fayakun, atachoka. Akajibu hii swala hili zito sana, kwamba watu wasiokuwa Waislamu wasiopata vitabu vilivyoeleza vilivyo, wanaona kama Mwenyezi Mungu kuna baadhi ya mambo hawezi kufanya, au mambo anafanya kama wanavyojiona wao binadamu kwa akili zao pungufu, kwamba binadamu akifanya jambo kazi kubwa anachoka, kwa hivyo anataka kupumzika. Allah, astaghfirullah, Allah anataka kupumzika. Allah alivyoviumba vitu vyote hivi kwa kun fayakun anaumba, lakini pia akaviumba kwa stages. Ni funzo kwetu sisi kwamba la, msitake kila kitu mara moja. Na nyie pia mjifundishe nini kwenda hatua hatua katika mambo yenu, ili mambo yatengenee vizuri. Mwenyezi Mungu anaweza kuumba pop ghafla kwa dakika moja, lakini kaumba nini? Kana taratqan fafataknahuma, kwanza ilikuwa dukhan, stage baada stage, halafu baadaye ndio akaigawa kama ilivyokuja katika sura mbalimbali na katika sura Fussilat pia. Kuumbwa mbingu na ardhi na kutiwa miti na mito yake katika ardhi na mambo mengi haya yote yamekuja kwa siku 4 na siku 2, siku 6. Qur'an imetaja siku 6. Hal hizi siku 6 ni siku au sita marahil, stages za development, stages za kukua? Hizi kuna rai nyingine kwa baadhi ya ulama na mufakirin, masala kwamba sio ayyam, Kwa sababu ukisema fi sita ayam, ayyum min ayami llah, ayami dunia, ayami dunia kwa kuzunguka kwa ardhi yetu hii mzunguko, tunapata 24 hours moja, upande unapigwa jua, upande mmoja upande kiza, upande wa kiza ukija penye jua, khalas 24 saa zimekwisha. Ayamillah, inna Allah indahu fi alfi sanati mimma ta'udun, miaka kama mfano siku moja kama miaka 1000 mnahesabu. Ayamillah, ayamillah indahu 50,000 sana. Kwa hivyo fi ayyam, wakasema la, hizi ayyam sio maksudi ayyam, bal marahil at-takwin, stages za kukua. Kwanza ilikuwa moshi, alafu baada moshi ukakauka, alafu baadaye ikawa hivi, ikatoka hydrogen sijui nini na nini, mambo chungu zima, mpaka nini ikaanza nini kukaukiana, mpaka ikawa ulimwengu ule ukapasuka sehemu ngapi, ukapata hizi qarat manini continents na nini. Haya mambo haya yanataka kwenda mengine. Sasa utakwenda uta hii basi uta supposition, lakini hasa ukweli Mwenyezi Mungu yale aliyotaja katika Qur'ani. Na sita ayam, tuache sita ayam, siku sita, stage sita za kukua mpaka ikawa ni Allah wahdahu alam. Lakini sita ayam imetajwa, wama masana min lughub, haijatugusa tabu yoyote. Kwa hivyo hawa watu wanasema Mwenyezi Mungu apumzika siku saba, sisi tunapumzika. Tayeb, mnapumzika, mnataka hivyo nyewe? Mwenyezi Mungu huwa anawapa mitihani kwa kila jambo. Tukitizama hili, tukitizama jambo ambayo chinjeni ng'ombe, wakaanza kutia masuala chungu zima, ng'ombe gani, mwanjano, buluu, mweusi, anafanya nini, vipi kazi wakati wa ngumu mpaka ikawa hakuna ng'ombe la moja, ndio lazima mnunue kwa uzito wake, uzito dhahabu. Walipokaa wakasema mfano ndo kama hapa siku hii, akaambia la, nyinyi mtaka siku saba kupumzika, basi siku saba msivue. Siku saba wanakuja masamaki mijodari ya kila aina, inarema tu. Ala, kumbe mambo kama haya ndo tusivue. Ati Ijumaa nakwenda kutia nini nyavu zao, wanategea nyavu zile, Jumamosi wanakwenda kutazama, wapo leo, leo hatuvui leo, sabti leo, sabato leo, wanangojea Jumapili, wakaenda wanapandisha nyavu zao. Wasalhum anil qaryati allati kanat hadirat albahr, waulize watu walikuwa wakikaa karibu na bahari. Idh yaduna fi sabt, wakifanya waadui katika siku za Sabti, wakipinga maamrisho ya Mwenyezi Mungu siku ya Sabti. Idh tatihim hitanuhum, masamaki wao wanaja mpaka pale wanarema. Yauma sabtihim, siku ya mapumziko yao. Wa yauma la yasbituna, na siku sio mapumziko, Ijumaa, Jumatatu, Jumanne, la tatima. Mbona hawaji hawa siku ya Jumatatu, Jumamosi anakuja, la tatihim. Kadhalika nabluhum bima kanu yafsukun, kwa fisqi yao wakafikiria vile njia ya nini kufanya kazi. Tayeb, nyinyi mkitupa nyavu si mko kazini? Mmetega ili kwa ajili ya kupandisha. Sehemu ya kwanza kutupa nyavu, sehemu ya pili kungoja samaki aingie, sehemu ya tatu kupandisha nyavu, au sio? Sasa hii sehemu ya pili hii mkapuuza ile ni katika stage za kazi, au sio? Kwa hivyo Mwenyezi Mungu akawatia na adabu kugeuza qirad wal khanazir, kima na nini na nguruwe. Kwa hivyo sura hii ukitazama kuna mahawiri chungu zima, kuna malengo kadha katika sura hii. Naam. Kwa hivyo ikiwa masala ni Surat Al Jumu'ah ambayo leo hatutoingia katika maelezo zaidi, kuitizama yale makusudio ya sura hii ni utaona kwamba arrad ala almazaim wa idhar alhaq, kuwajibu yale wanayoyataja na kujigamba alkitab, na kuwarudi na kudhihirisha haki na kuonesha fadhila za umma alislamia, umma wa Kiislamu, na kwamba Waarabu walikuwa ummi hawa tutawapa utume, walladhi arsala ba'atha fil ummiyina rasulan yatlu alayhim ayatina yatlu alayhim ayatihi wa yuzakkihim ayati Allah. Na jambo jingine wao nao tutawapa siku ya Ijumaa, ni kitu cha tatu katika malengo ya sura, tutawapa siku yao tukufu ya Ijumaa, sio ya Sabato na wale wengine walikuwa na Jumapili. Kwa hivyo nyewe mtakuwa siku yenu yaumul Jumaa, ya ayyuhalladhina amanu idha nudiya lis-salati, nimejalia sala yenu ya kukutana nyote kusali, basi idha nudiya lis-salati min yaumil jumaa fas'au ila dhikra, kimbilieni katika kumdhukuru Mwenyezi Mungu, mumshukuru, mumtukuze, mtakase.
Siku yenu tukufu hii, sio Sabato wala sio Jumapili. Kwa hivyo hapa pia nubuwati Muhammad sallallahu alaihi wasallam na kushuka kwa Qur'ani na kupewa yaumul Jumaa. Hizi ndizo mahawiri thalatha, stage themes za sura hii na matatu. Kwa hivyo na nyie pia muwe na siku yenu ya kujigamba tena. Basi kwamba ndio imewatangulia siku zao. Sisi Jumaa kabla ya Jumamosi na kabla nini na kabla ya Jumapili. Taban sura imeanza kwa nini? Kwa subhana, sabbih, yusabbihu lillah. Bismillahir rahmanir rahim. Yusabbihu lillahi ma fi samawati wa ma fi al-ardi al-maliki al-qudusi al-azizi al-hakim. Ukitizama tasbih hii, yusabbihu lillah, inamtakasa Allah, ma fi samawati wa ma fi al-ardh, vilivyokuwa mbinguni na vilivyokuwa katika ardhi vyote vinamtakasa Mwenyezi Mungu, li'annahu al-aziz wa huwa al-hakim. Na ukitizama pia katika sura nyinginezo zilizokuja zenye tasbih, pia inataja nini? Sabaha lillahi ma fi samawati wa ma fi al-ardi, katika sura al-Hashr, sabaha lillahi ma fi samawati wa ma fi al-ardi wa huwa al-azizu al-hakim. Hapa ma fi samawati wa ma fi al-ardi wa huwa al-azizu al-hakim katika al-Hashr. Katika sura hii yusabbihu lillahi ma fi samawati wa ma fi al-ardi al-malik al-quddus, imeongezeka majina mawili mengine ya Mwenyezi Mungu, al-Aziz na al-Hakim ipo pia. Na ukienda katika sura al-Hadid, katika sura al-Hadid imeanza kwa sabaha, na ndio mwanzo wa sura tasbihat hizi imeanza kwa hii sabaha lillahi, sabaha lillahi ma fi samawati wal ard, hamna ma fi al-ard, sabaha lillahi ma fi samawati wal ard wa huwa al-aziz al-hakim. Al-izza wal hikma, haya mambo mawili yanakwenda maa tasbih. Hapa tunaonyesha utukufu wake Mwenyezi Mungu wote kwa ukamilifu. Sabaha lillahi ma fi samawati wa ma fi al-ard al-aziz hakim. Hapa yusabbihu, sabaha zamani, wa yusabbihu dalili ya kuonesha kwamba wakati wote katika sighati al-mudhari, dalil ala anna wakati wote wamo katika nini? Katika kusabih wakati wote. Al-mudhari libayan ala dhalika daimun fi kulli makan wa fi kulli hal. At-tasbih, kumtakasa Mwenyezi Mungu kwa kila pahala, kwa kila hali. Fama min shay'in illa yusabbihu bihamdihi, hakuna chochote ila namsabih bihamdi, kwa sifa zake na kumhimidi. Walakin la tafqahuna tasbihahum, nyinyi hamwezi kufahamu tasbihi za viumbe visiokuwa binadamu. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu ambaye tasbih kwamba huwa subhanahu munazzahun an kulli naqsin, aliyetakasika na kila upungufu, wa na'tuhu, na kusifu kwake, likulli sifati alkamal, kwa kila sifa za ukamilifu, waljalal, na utukufu, waljamal, na uzuri, yeye ni yeye. Na hiyo ndio maana nini wa tasbih, na kuambia watu kwamba yeye anajitosheleza wala si muhitaji wa tasbihi ya kiumbe yote, isipokuwa anataka hivyo ni kama ni mtihani kwao, na kuumbeni nataka mniabudu kwa kunitakasa. Naam, faqad kana huwa wa lam yakun shay'un ghayruhu, alikuweko na hakuna kitu. Kwa hivyo anahitajia tasbihi zao, la si lazima, lakini kajalia kama ni mtihani kwao. Naam, kwa hivyo Mwenyezi Mungu yusabbihu lillahi ma fi samawati wa ma fi al-ardi al-malik al-quddus al-aziz al-hakim. Zimetajwa sifa zake hapa Allah na kwa majina yake yametajwa al-Malik wal-Quddus na al-Aziz al-Hakim. Kama utatizama hapa utaona kwamba hizi zimekuja kwa kasra. Zimekuja kwa nini? Kwa kasra. Kwa nini imekuja kwa kasra al-Maliki al-Quddus? Ingawaje kuna qiraa al-Maliku al-Quddus kuipa adhama zaidi kwa dhamma marfu, lakini hapa imekuja kutokana na nini? Kutokana na hapa ma fi harfu jari iliyokuweko fi. Kwa hivyo ma fi samawati, ma fi samawati wal ardh yusabbihu lillahi ma fi samawati wa fi ardh, la sio hiyo harfu jar nini? Lam. Yusabbihu lillahi, inamtakasa Allah, yusabbihu lillahi Ile ukiwacha ma fi samawati ma fi al-ardi iache pembeni, wale wenye kusabih ma fi samawati ma fi al-ardi, lakini yusabbihu lillahi, anamsabihi Allah. Sifa zake nyingine huyu Allah huyu yusabbihu lillahi almaliki alquddus alazizi alhakimi. Mfahamu? Unganisha na lam harfu jar, lam na Allah, lillahi, lillahi almaliki alqudusi alazizi alhakimi. Hii sababu ya kuwepo kasra mudhaf mudhafu ilayhi, inaongezwa juu ya nini? Lillahi. Na mfano wake utaona kwamba hapa iko dua moja nikikumbukia nitakwambia, lakini kwanza tutakwenda katika aya sura Ibrahim, aya mwanzo na ya pili katika sura Ibrahim, alif lam ra kitabun anzalnahu ilaika litukhrija an-nasa, tumekushushia kitabu iwatoe watu minadhulumati, kutokana na giza, ukafiri na ushirikina na kila aina ya upotofu, min dhulumati ila nuri, kuonesha nuru lislam, biidhni rabbihim, kwa idhni ya Mola wao mlezi, ila sirati, kwenda katika njia ya Allah, sirati mustaqim, ila sirati ya nani? Sirati, ila harfu jar, ila sirati alazizi mudhafu ilayhi, ila sirati alazizi alhamidi, majina mawili ya Mwenyezi Mungu hapa. Halafu katika aya inafuatia Allahi, hii ni pekee yenye isiokuwa na dhamma Allahu. Unapoanza aya ikawa kuna Allah, Allah itakuwa kwa dhamma Allahu, lakini hii unaiunganisha pamoja na ila sirati alaziz alhamidillahi huwa Allah. Hapa ndio inakuja nini maana ile unaipata kwamba yote sirat alaziz wa huwa alhamid wa huwa Allah lahi Allah au kisita alhamid Allahi alladhi lahu ma fi samawati. Kadhalika katika sura Juz Amma, jazaa wifaqa innahum kanu yarjuna hisaba kadhabu ala kule jazaa min rabbika ataa hisaba rabbi kwa kasra rabbi samawati wal ardi wama bainahuma, yule rabbi kwa kasra imetajwa arrahmani, lazima si rahmanu katika amma yatasalun jazaa min rabbika, jazaan min rabbika ataan hisaba, min rabbika rabbi samawati, min kutokana na rabbika kwa kasra, kwa hivyo unakuja.